Anasema hatua za mwenye haki zinaongozwa na Bwana. Mungu anachohitaji ni hatua, tupige hatua kuelekea katika maono na ndoto alizoziweka ndani yetu. Ukifika kule barabarani, wakati umeamua kwamba ninatamani kusafiri japo sina nauli, ukishafika barabarani wanaweza kujitokeza watu wa namna mbalimbali wenye vyombo vya usafiri. Wengine watakuona kama vile mtapeli, wengine watakuona kama baili ambayo unataka tu wewe nauli yako utunze, usitoe nauli. Wanaweza wakakuacha wawili watatu wasikusaidie, lakini kwa sababu Mungu anaona ndani yako na nia yako kwamba ni kusafiri japokuwa hauna nauli, atakuja mtu ambaye ametumwa na Mungu, atakupakia na mzigo wako, utakwenda mpaka sehemu unayotaka kwenda. Na wakati mwingine huyo tu anaweza asikufikisha unakokwenda, lakini akakusogeza kuelekea katika mazingira ya kule unakotaka kwenda. Kwa hiyo mwisho wa siku, baada ya kuwa umesogea mpaka kule unakotaka kwenda, anatokea na mwingine tu, mpaka wakati mwingine anakufikisha, au wakati mwingine huyo mwingine atakufikisha katika sehemu ambayo iko karibu na kule ulikokuwa unaelekea, na mwisho wa siku unajikuta umefika. Mpendwa katika Kristo Yesu, ninatamani ukumbuke kwamba Mungu anaenda na wanaokwenda. Mungu haendi na wasiokwenda.